Kwingineko, mchezaji mahiri na bingwa wa Afrika Mashariki kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 16 Nancy Kawira alianza kampeni yake kwenye mashindano ya tenisi ya ITF J30 kwa kishindo, huku akitwaa ushindi wa seti mbili kwa nunge za 6-1 6-3 dhidi ya mchezaji Vishmasri Thuraka kutoka India. Mashindano hayo ambayo yalianza hii leo katika uwanja wa mchezo huo wa Nairobi Club yatakamilika Jumamosi hii.
Mashindano ya tenisi ya chipukizi ya ITF G30 yanayojumuisha wachezaji chipukizi wenye umri usiozidi miaka 18 na ambayo yanatumiwa kuboresha uorodheshaji wa wachezaji kwenye orodha ya wachezaji bora duniani yaling'oa nanga kwenye uwanja wa tenisi wa Nairobi. Mchezaji mahiri na bingwa wa Afrika Mashariki kwa wachezaji chipukizi wasiozidi umri wa miaka 16 Nancy Kawira aliendelea kuwika huku akitoa ushindi wa seti 2-0 dhidi ya Vishmasri Dhuraka wa India.
There's been a bit of progress, but I think we can do better in terms of, because we've been here at Nairobi Club for about 100 years. We don't have a lot of tennis facilities, so we could do better on infrastructure.
Wakati huo huo, Evans Mundia wa nchini aliyekuwa akishiriki kwenye mashindano hayo kwa mara ya kwanza alishindwa seti 2-0 na Raid Rizvi wa Sri Lanka.
I was prepared quite well, but not that much. My opponent was quite more experienced than me.
Jumla ya Wakenya 17 wanashiriki katika mashindano haya ambayo yanatumiwa kuboresha orodha yao duniani, huku fainali ikitarajiwa kuandaliwa siku ya Jumamosi. Nikiripotia Darubini Michezo kutoka uwanja wa tenisi wa Nairobi, mimi ni Frederick Muoki.